Okay, mabibi na mabwana, mabwana na mabibi, ladies and gentlemen, gentlemen and the ladies, buda, ni another session man, episode ya pili. Yeah, tuna break down lyrics kama kawaida. Ni boy wako P to the J, Paul Juma ndio jina la kwangu mwanangu, na niko na jamaa wangu hapa.
Carlos Kameni.
Yep, leo tunaongea kuhusu, tuna break down ngoma ya Rayvanny buda. Hii ni ngoma ilipigwa kitambo but yani venye huwa inakaa saa zingine, okay, ni about ex.
Yep.
Yeah? Jamaa alikuwa na dem yani, ha? Walipokuwa pamoja hakuwa anamtunza yule. Okay, kitambo mpate yule dem alikuwa kana kapoa, si ndio?
Kweli.
Akaja akamuoa akamweka kwa nyumba, akaacha hapo, dem akawa anaanza kukaa kama gunia buda, ajivai vizuri, yani apendezi. Jamaa akaona, ah, mambo gani haya, mbona kaa hivi nilikuwa namtaka yani. So ikabidi jamaa amfukuze dem. Sasa wakati dem yuko kule, dem akapata chali mwingine, chali akaanza kumtunza buda. Jamaa kaenda kaona da
Na anamtunza vizuri.
da, kwambia mwanangu dem ameiva, yani venye anavaa, yani jamaa anatamani, anasema kwani nilikosea wapi sana, yani ni kama so hii ni simple tu buda, ukiwa na demu wako mtunze vipoa, usione mwenzako anatunza wake vizuri, sasa unaanza kutamani yule. Tunza wako vipoa, akae smart yani, ya akupendeze. So without further ado buda, tunaendea kwa hii ngoma direct, tusikize mistari buda.
Ndio hiyo.
Sikiza beat.
Leo nakula kwa macho, nguvu ya kusema sina.
Leo nakula kwa macho, nguvu ya kusema sina.
Sina.
Na huyu dem alikuwa wako, leo nakula kwa macho. Mambo gani hayo man?
Tuendelee.
Maneno ya mipasho na jeuri vimeshazima.
Maneno ya mipasho na jeuri zimezima.
Tunza
Jamaa alikuwa anaambiwa huyu dem yako iko hivi, sijui nini nini, yani hawa watu wenye wa kuongea ongea. Jamaa akawasikiza, akafanya ni? Akajiona jeuri, akaanza kumuonyesha mademu vibaya, akamfukuza. Sasa zimezima.
Nilishafuta namba zako, nkachoma picha zako, sikujali ulivyolia mbele
Sikiza. Nimefuta namba nikachoma kwa sababu hataki
namba yako, picha zako, kumuona.
mashoga zako, nkasema uende zako, nguo nikakutupia, na zaidi uliuguza vidonda kwa vipigo, manyanyaso
kwenda. Huyu jamaa alikuwa anatesa dem man. Akampiga dem, ako na vidonda basi. Sasa ndio nakumbuka. Zaidi uliuguza vidonda. Oh, come on. Come on.
kila siku kwa mawazo kakonda, niko bize kuchiti nafungwa zini
Kama kawaida man.
Tembeleza.
Kwa mawazo ukakonda. Huh? Jamaa ana cheat yani, analeta madema, naona na madema kikam kwa nyumba nakwambia wewe mwanzee ni kiraka. Kiraka na wewe ndio hujamtengeneza ba mdogo. Mambo gani haya?
Twende.
bembeleza, nikakubeza, unanuka na nikakutelekeza, macho makengeza, miguu ya pweza, kuwa nawe nkasema niliteleza. Leo unapendeza,
Sikia, sikia hapo ha? Anamwambia kukuwa na yeye alikuwa ameteleza.
Aliteleza.
Hakuwa
Huyu ni dem mwenye ulimuona akiwa msupu somewhere, ukampenda, ukamchukua, ukamweka kwa nyumba. Sasa hivi unasema sababu ni kiraka, wewe hutaki kumtengeneza. Buda, undeni madem zenu man. Hao madem wetu wenye wako huku nje tumewaunda hata kama
jo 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 tunawaunda jo.
Woo, mapenzi ni kuunda mwenzako ndo muundane, mpendane ya.
Kweli kweli
Ndo hivyo man, ndo hivyo man.
kweli kweli kweli
Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
kweli.
Skrini yako inalala sana man. No problem, twenzetu.
wamekutengeneza wanaume wenye mali wenye fedha, sasa
Wenye fedha.
Wamemtengeneza.
unajiweza, siwezi kujikweza, najutia nafasi kuipoteza. Leo aibu yangu, ex boyfriend, ex
Huwa ni bad sana mtoto mrembo kama anasikia mkikutana na yeye na boyfriend wako unamsalimia anakuambia huyu alikuwa ex wangu.
Ex boyfriend.
Na ni kitu.
Wewe ndio hukuona buda.
Saul, We ulikuwa TBT zilizopendwa.
Sahii ndio ulikuwa unamvalisha madera zingine anakaa mama na mwenye anaomba kwa kanisa alejo. Sahii mtoto amevaa ka tight manyungurus kaa zote. Hips zimechomoka buda.
Nakuambia, tunakuambia.
Ah.
Ex-boyfriend, siti tena hani baby, jina langu limekuwa ex-boyfriend, ex-boyfriend, ex-boyfriend. Sikujua kumbe tabu peke yangu naugua. Oh, nawaza nilifeli wapi kusema sikutaki, sura ya baba
Anawaza nilifeli wapi kwa kusema sikutaki.
Umeelewa hapo?
Alifeli wapi?
Kusema sikutaki.
Fail yake ya kwanza ni kutopimp huyu manzi buda. Aonekane venye alimuona wakwa
Kwanza
akae kitu. Sasa jamaa amemtengeneza sasa naona alifeli wapi? Bure kabisa.
Anajiuliza.
Bure kabisa.
Twende.
Na kitambi cha makasi, sauna mtanashati, mitozi tena smati, mtu wa jimu tena ana six pack.
Mtanashati.
Mimi nipo juu ya bati, sina mikakati.
Mama inua. Unaona demu wako kona jamaa. Kifua buda iko huku. Alafu mtoto ni kama wewe na figa ya chupa mazi.
Size 8 yani.
Anakaa tamu hata kuliko soda buda. Naona tu hivi unatamani tamu kuliko asali.
Nakuambia.
Yaani kwa kuona tu kwa macho unashusha na moyo. Nafsi inabaki haijaridhika man.
Geto mwendo chaina chapati, we ushama Mburahati, una nyumba Masaki, mbona choma nyama kila siku
Woo. Huh?
Sikupati.
pati, ushanipiga mikuki, Insta misifurukuti, mambo ya gauni suti, mukifanya photoshoot, mapenzi yana
Ah. Ah, jamaa hata ametoka Instagram man. Ah. Sikiza. Tulia buda, tulia buda. Mademu anapiga photoshoots, unaweka kwa Insta, unaona tu ai, IG imekuwa moto mbaya sana buda. Hebu weka hapo mbele sasa.
Sikia, sikia venye nakam.
Insta misifurukuti, mambo ya gauni suti, mukifanya photoshoot, mapenzi yana komando, mwenzako inaniuma roho, natamani nikuite njoo, turudi kama before.
Ah. Ah. Maangamizi buda. Mapenzi hayana komando.
Komando. Natamani nikuite njoo.
Sikiza, mapenzi hayana komando, mwenzako inaniuma roho.
Hayana komando.
Natamani nikuite njoo, turudi kama before.
Natamani nikuite njoo, turudi kama before.
Sasa utamuita, atakuja na tayari anapata mtu mwenye anampimpa, anamfanyia venye anataka. Jamaa ako na six pack buda.
Na
Ukiongeza ile dude sasa ni 10 pack buda. Utaezana nayo?
Mapenzi hayana komando.
Makosa ndo hiyo sasa. Mapenzi hayana mwenyewe buda. Wengine wanasema mapenzi ni kipofu buda.
Hayana komando.
So bad man. So bad.
Kumbe shepu ilijificha kwenye dera, hizo skinny jeans mama zinakera,
Kwenye dera mama zinakera.
Shape ilijificha kwenye dera.
Kwenye dera.
Jamaa alikuwa anavalisha dem magunia buda.
Viraka.
Saa hii skin jeans zimechonga mtoto yani. Ah, makosa.
Toto si huyu bana.
Makosa.
utaniletea kadi kwenye machela, siku akikuvalisha shela, na ulinibembeleza nikakubeza, unanuka na nikakutelekeza, macho makengeza, miguu ya pweza, kuwa nawe kasema niliteleza.
Miguu ya pweza.
Leo unapendeza, wamekutengeneza wanaume wenye mali wenye fedha, sasa unajiweza na sio najikweza, najutia nafasi kuipoteza.
Kutengeneza.
Leo aibu yangu ex-boyfriend, ex-boyfriend, ex-boyfriend.
Ex boy.
Siti tena hani baby, jina langu limekuwa ex-boyfriend, ex-boyfriend.
Buda. In short, hiyo track inakufundisha nini man?
Ah, ukiwa na nguna itabidi tu yani umempimp, unaelewa?
Maintain mtu.
Mfanyie venye anadai.
Mweke karibu, si unaelewa hizi mambo?
Ah. Na nyi watoto wa kike pia msikue express sana buda.
Ai, jo, buda.
Twende Gikomba, chukua nguo, mpiga mng'aro buda.
Piga look na Gikomba. Piga luku.
Noma sana. Okay, maboys wangu, issue ni moja.
Kweli.
Ukipata dem anapendeza, mpeleke na hiyo rieng man. Kama anapendeza, mpeleke na hiyo rieng. Mfanye apendeze. Juu ukimwacha tu akae hivyo hivyo, ataanza kuonekana odu man. Usahau ile sura ulimeet ya mara ya kwanza buda uka fall in love naye. Pimp mtoto. Ha? Pimp mtoto awe kitu, si eti akishatoka sasa ndio oh, umemwona na jamaa mwingine kwa gari mara oh, unaanza kutuma matext za matusi nye ngwe ngwe. Buda, tengeneza nguna.
Nini?
Tengeneza mroro awe kitu.